Package.
Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nisikie sauti za watu wakiimba, nimesogea katika uwepo wa Bwana. Nimesogea. Hallelujah. Mtini pako Yesu, mtini pako Yesu, unisafishe. Ni safi ya inua mikono yako juu. Jesus. Baba, tumekuja. Mtakatifu, tumekuja. Jehova Yesu mtakatifu, tumekuja Bwana, tuna kiu na wewe, tuna haja na wewe, mtakatifu usiyeshindwa, mwenye nguvu na mamlaka, uliyeketi mahali pa juu, palipoinuka, palipoinuliwa sana katika enzi za enzi. Tunainua mikono yetu kwako kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya ardhi ya nchi yetu, kwa ajili ya mipaka ya nchi yetu, kwa ajili ya Tanzania nzima, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wote, kwa jina la Yesu tunaita damu yako, tunaita uwepo wako, tunaita nguvu zako, tunaita ukuu wako, tunaita utukufu wako. Yararabosa mandarabasata rimashataraba rikantarabasa yenderebokosa rimatarabasaka. Wewe ni Mungu ishiye, unatawala milele, unamiliki milele, unaishi milele. Mikono yetu ni ishara ya kusalenda mbele zako, ya kwamba pasipo wewe hatuwezi. Tanzania hatuwezi, hatuna nguvu Bwana, hatuna uwezo, hatuwezi peke yetu. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mtakatifu. Irehemu nchi yetu kwa damu yako, ututakase pale tulipojihesabia haki, pale tulipojiona bora kuliko wengine, pale tulipojikweza, pale ambako hatujatii, pale ambako damu isiyo na hatia ilipomwagika katika nchi yetu, pale ambako Bwana kumefanyika mambo mabaya, machukizo, dhambi, uovu, uasi, makosa, kwa damu yako tunaomba rehema.
Watu wote sote tuwe safi. Yesu aliteswa msalabani, watu wote sote tuwe safi.
Naitwa Joshua Mlelwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimekuja hapa kwa ajili ya tamasha hili au ibada hii ambayo ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka mzima mpaka leo tarehe 25. Pia kuomba kwa ajili ya taifa letu lizidi kuwa imara kiuchumi, kijamii pia.
Naitwa Ebeneza Daniel, ni mwimbaji kutoka Dar es Salaam. Yes, ndo mara yangu ya kwanza kufika Moro kwenye tamasha. Namtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili. Yes. Kwanza namshukuru Mungu sana, ni nafasi ya kipekee unajua. Kupata nafasi ya kuja sehemu kama hii sio kitu kidogo. So ni wasanii wengi sana ambao wanakuwa na wish nao kupata nafasi kuja kuimba sehemu kama hii, lakini hawakupata kibali hicho. Kwa Mungu mimi kunipa kibali na kuja kufanya kuimba mbele za watu wa Morogoro, kwangu ni fursa kubwa sana. Kwa mimi najisikia raha sana.
Kwa jina naitwa Ali Saleh Bwata. Kikubwa tumekuja kuweka nguvu yetu au umoja wetu katika tamasha hili, kwa maana kuwajumlisha watu wote wa Morogoro kuwe pamoja kumshukuru Mungu katika mwisho huu wa mwaka. Kampuni yetu inaitwa S&R Radiator Company, kampuni ambayo inadili katika utengenezaji wa aina zote za radiator, intercooler pamoja na oil cooler. Hii ni katika cooling system ya mashine, vyombo vya moto vyovyote.
Kwanza kwa majina yangu naitwa David Haji Rashidi. Kilichoniconvince zaidi kufika mahali hapa kwa sababu mimi napenda sana kumsifu Mungu, lakini pia napenda sana kitu kinachoitwa uimbaji. Kwa hiyo tulipopokea huu mwaliko wa kuja mahali hapa kwenye hili tamasha, tulifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda sana. Kwa hiyo kwa sababu kuna waimbaji wakubwa wanaotushinda sisi, lakini kuna waimbaji wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukaona jambo jema tuje ili tujifunze mambo mengi kupitia njia ya uimbaji pia. Ya, mimi ni mwimbaji naimba kwa juhudi.
Asante sana. Mimi naitwa Allen Lamek Mwaipaja kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kilicho ni convince mimi ni ibada. Mimi napenda ibada. Kwa hiyo nilipopewa mwaliko wa kuja hapa niliambiwa ni kwenye ibada. Kwa hiyo kitu kilicho ni convince kama ulivyoniuliza, kimeni convince ni ibada. Mimi ni mwimbaji, ni praise and worship leader, na shukuru kwa ajili ya ndugu zangu ambao wamenialika na tumemwona Mungu kama ambavyo unasikia wengine wanaendelea, lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe unayenihoji na niwatakie baraka za Mungu sana. Karibuni Dar es Salaam, usharika wa Kijitonyama, tuendelee kumwabudu Mungu. Ibada.
Jina langu ni Charity Isaac, mwenyekiti wa ZBN Entertainment ambao tunafahamika kama Zalisha Burudisha Nasi. Tunajihusisha na uandaaji wa matamasha mbalimbali, mikutano na shughuli mbalimbali zinazohusu jamii. Na imempendeza Mungu siku ya leo tarehe 25 Disemba 2020 katika sikukuu ya Christmas kuwepo katika uwanja wa Jamhuri. Lengo kubwa ni kumshukuru Mungu na kuiombea nchi amani, kwa sababu tunajua Mungu ametuvusha katika mwaka huu katika mambo mengi, ikiwa ni COVID-19, lakini pia uchaguzi mkuu. Hivyo tukasema ni vema kuungana na watu wa Morogoro kwa neema ambayo tumepata kumwambia Mungu asante. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu.
Giza mbele sioni na juu, mbona kama hizi zimekawia kuisha. Paza sauti yako juu na mnaimba. Katikati ya nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikipunga mkono namna hii, nikisema mimi ni wa juu, mimi juu sana, sema mimi ni wa juu, ni wa juu, ni wa juu. Aya, nataka tuimbe verse ya pili kwa ushindi kabisa, sawa eh? Tamka kwa kumaanisha, sawa? Unaamini ya kwamba wewe ni wa juu sana. Haleluya. Twende tuimbe. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kama usiniye Mungu, haijalishi ni giza, yeye ni Twende. Sema mimi ni wa juu sana, juu sana ya mawingu, juu sana, nimeketishwa juu sana kwenye umilele.
Binafsi nimependa namna ambavyo walikuwa active na walikuwa kweli wana shauku, kwa sababu pamoja na kwamba wakuwa wengi sana, lakini pia ule wingi wao ambao ulikuwepo umefanya mpaka onekana pazuri, kwa sababu ya ile shauku waliokuwa nayo. Hawakuwa, unajua kuna wakati mwingine unaweza kukutana na watu ambao wako lazy na vitu kama hivyo, yani kama, lakini hao wamekuwa ni watu wenye shauku, wenye ile tunasema nini, tuna hamasa ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, na tunamshukuru Mungu tumewahudumia na imekuwa vizuri kwa kweli. Ni neema tu ya Mungu kwa kweli, kwa sababu ni nyimbo ambazo tunaziachilia kwa platform mbalimbali, maredioni na kwenye visehemu mbalimbali, wanapata kuzisikia. Tunamshukuru Mungu zinawafikia, na ni vile ambavyo zinaponya maisha yao na kugusa maisha yao personally, zinawafanya tunapokutana kwenye events kama hizi, kila mmoja anakuwa na hamu ya kuimba, sio tu kukusikiliza ukiimba, lakini anatamani kuimba kwa kuamini kwamba anavyoimba na yeye kuna kitu kingine anakipokea zaidi tu alivyokusikiliza kwenye TV ama kwenye simu yake. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha watu wengi wanaokuwepo kwenye events mara nyingi nakutana nao wanakuwa nao wanaimba na mimi. So wakati mwingine naona nisiwaonee, nisiimbe mimi tu na wao wapate nafasi ya kuimba, kuexpress kile kilichoko ndani yao, kutamka kwa imani, kwa sababu nyimbo zangu nyingi ni maneno ya imani, ni maneno ya unabii juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unavyotamka, naamini inakuwa hivyo kwenye maisha yao. Ninakuwa comfortable zaidi ama ninajisikia nimehudumu zaidi ninapofanya live. Kwa hiyo mara zote tangu historia yangu kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya live na ninaamini kinakuwa ni kitu halisi zaidi. Japo kuna mazingira mengine yanatukuta wakati mwingine tunaenda vijijini huko kunakuwa hakuna vyombo vya live na tulazima wakati mwingine hata kuimba nyimbo mbili tatu za playback, lakini napokuwa na nafasi kama hivi, unaona tamasha kama hili limeandaliwa, vyombo vimefungwa, kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya playback, unafanya tu live. 2021 kidogo utakuwa ni mwaka wenye mambo mengi kwangu mimi binafsi na huduma yangu. Kwa hiyo tutaanza kuanzia Januari na mambo yataendelea, kwa sababu kuanzia Januari tu tunaanza jiwe juu ya jiwe.
Kwa tusubiri vitu vipya kabisa.
Kwa majina yangu ninaitwa Tumaini Njole, Mama Askofu Sehaba, niko hapa Morogoro na nimefika hapa, nimealikwa na waandaaji wa tamasha hili la kusifu na kuabudu pamoja na kuombea amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwanza mimi nilikuwa nikiishi Dar es Salaam na nilihamia hapa, ni miaka 3 toka nimehamia, lakini muda wote hata nikiwa Dar Morogoro nilipokelewa vizuri sana, nyimbo zangu alizipokea vizuri sana, na hata nilipohamia nimekuwa nikipokelewa vizuri, na hapa nimeshafanya matamasha makubwa sana mawili.
Nawe pia mwaka 2021 umetuandalia nini kikubwa zaidi?
Nadhani mimi nimeanza kuanzia mwaka huu wa 2020 mwezi huu wa 12 nimeanza kuachia nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha dada Rose Muhando, wimbo unaitwa Mwamba ni Yesu, na video yake tutaiachilia mwezi wa kwanza tu pale mwanzoni.
Mwamba ni Yesu. Kwa tukae tayari kusubiri.
Tayari kabisa kupokea video mpya kati yangu mimi Tumaini Njole na Rose Muhando.